Ndio Mwenyezi Mungu akajalia hata mama akahutoa maziwa katika matiti. Na hii ni katika ajabu, yalitoka vipi? Yaliundika vipi? Na ukikosa maziwa ya mama basi wewe hudhurika, au upate mama mwingine mzuri zaidi. Lakini lazima mama kwanza amsondeshe mtoto wake, kisha baada yake ampe mtu mwingine amsaidie. Na kusondesha yataka haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa. Ukitaka kusondesha sawasawa yataka miaka miwili kamili. Ukitaka mwenye kupunguza, na hufai kumkatisha mtoto kusonda kabla hajakuwa na nguvu. Mtoto leta kuwa dhaifu mpaka kufa kwake, lazima asonde wewe, na ikiwa wewe ni dhaifu umpeleke mtu mwingine asonde. Na mama saa kusondesha huwa si uzuri kulala naye kumuundama, yamkula alghila, si haramu kama neno wengine, la, si uzuri, sababu huwa wewe ukimkamua maziwa na wewe huku pengine ashike mimba tena nyingine katikati ya kusondesha, au ule mama aweza kudhoofika mpaka apewe zitu zingi sana za kuongeza zile vitamini zote za ABC za abjad zote, A na B na C na D na X na H, uziongeze ili mama aweze kubeba kusondesha na kuchukua mimba. Si haramu wala si makosa. Mtume alikia kuntu uridu an anha alghila, mimi nataka kuzuilia hasa mama akisondesha asi kusondesha kunyonyesha, maana siku hizi lugha mpaka tumie mbili, akisondesha akinyonyesha asingiliwe. Lakini maona mafursi hufanya na hawadhuriki kwa sababu afya yao ni mzuri. Mama kiafya yake ni mzuri, aweza kunyonyesha na aweza kubeba mimba. Ikiafya yake ni mbaya, ima abebe mimba bila kunyonyesha au anyonyeshe bila ya kubeba mimba. Basi masala maziwa pia ni marefu tena, saighan, maziwa ndio saigh, huteremka wenyewe, lisharibina, kwa wenye kunwa, na hakuna kitu ambacho kwamba kizuri kama maziwa.